Mwanadamu alipoumbwa alikuwa kiumbe kikamilifu. Kwa mfano wake Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke.
Mungu akawabariki wakaishi vyema katika bustani, lakini muovu Shetani akatupwa, dhambi ikaingia duniani.
Laana ndipo ikatolewa kati ya mwanadamu na nyoka. Dhambi ikatenganisha mbingu na dunia hii.
Ndipo Mungu akauliza, ni mtume nani akamkomboe mwanadamu katika dunia ya dhambi? Ndipo Mungu akauliza, ni mtume nani akamkomboe mwanadamu katika dunia ya dhambi?
Yesu akasema, mimi nitume nikamkomboe mwanadamu kwa kifo chake msalabani, wanadamu tunahesabiwa haki.
Pendo lake, pendo lake latuokoa.
Twaimba, tunarudisha sifa, utukuzwe ewe
Tunarudisha sifa, utukuzwe Mungu wetu.
Asante Yesu kwa kutuokoa. Yesu akasema, mimi nitume nikamkomboe mwanadamu kwa kifo chake msalabani, wanadamu tunahesabiwa haki.
Mwanadamu Pendo lake, pendo lake latuokoa.
Twaimba, tunarudisha sifa, utukuzwe ewe
Tunarudisha sifa, utukuzwe Mungu wetu.
Asante Yesu kwa kutuokoa.
Ni nani?
Nani ni nani huu wa mtu kutoa nafsi yake kwa makosa ya mtu mwingine, kuyabeba mpaka kufika kufa?
Hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna, ni Yesu pekee ndiye Baba wa upendo, mwenye nguvu na mamlaka yote juu mbinguni na duniani.
Ni nani?
Nani ni nani huu wa mtu kutoa nafsi yake kwa makosa ya mtu mwingine, kuyabeba mpaka kufika kufa?
Hakuna, hakuna.
Hakuna, hakuna, ni Yesu pekee ndiye Baba wa upendo, mwenye nguvu na mamlaka yote juu mbinguni na duniani. Yesu akasema, mimi nitume nikamkomboe mwanadamu kwa kifo chake msalabani, wanadamu tunahesabiwa haki.
Pendo lake, pendo lake latuokoa.
Twaimba, tunarudisha sifa, utukuzwe ewe
Tunarudisha sifa, utukuzwe Mungu wetu.
Asante